Kwa upande wa Jonas Gerald Mkude ni matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza zaidi, na kinachosemekana baada ya Simba kutoka kule nchini Afrika Kusini baada ya kucheza na Kaizer, kulikuwa kuna mchezo mwingine tena hapa, ule mchezo wa marejeano
Ya, wa ligi, si ndio? Au kabla ya marejeano
kulikuwa hamna mchezo ya, ilikuwa ni mechi ya pili ya marejeano dhidi ya Kaizer.
hakuwa na mchezo. Oh, yeah.
Mechi ambayo waliosafiri Simba ilikuwa ni dhidi ya Namungo kama unakumbuka.
Yeah.
Inasemekana siku mbili kabla wachezaji walipewa mapumziko kwa ajili ya kupumzika, umeelewa?
Mm. Yeah. Mm.
Lakini baada ya pale baadhi ya viongozi wengi wa Simba walikuwa wanampigia Mkude simu kwa ajili ya kumkumbusha, bwana, kesho kutwa timu inasafiri, kwa hiyo natakiwa kesho kutwa mchana tuweze kuwasili kambini kwa ajili ya kwenda moja kwa moja wapi?
Ah.
Airport. Na Mkude alikuwa anaitikia vizuri tu, mpaka imebaki siku moja bado watu wanamkumbusha, anampigia simu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Imefika yani siku ya safari asubuhi watu wanampigia simu, saa 4 wanampigia simu, kufika mida ya saa 6 kumpigia Mkude simu yake haipatikani.
Ndio. We.
Umeelewa? Wamejaribu kuweza kumtafuta kwa takriban zaidi ya siku 3, Mkude hapatikani.
Mm.
Na baada ya kupatikana, unaambiwa moja kwa moja kuwasiliana na uongozi.
Mm.
Alikuwa anawasiliana na wachezaji wenzake kuulizia hali ya kambi kwamba mnaendelea vipi baada ya timu tena kufanyaje kurejea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho cha kiutovu wa kinidhamu zaidi, lakini pia Simba anapaswa zaidi kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza zaidi kuweza kuboresha, kwa sababu huyu ni mchezaji mzawa anafanya mambo kama haya.
Mm.
Tulikuwa tuna expect zaidi kuweza kushuhudia mambo haya wakiyafanya watu ambao ni wa nje. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kiasi kikubwa sana Simba wamefanikiwa katika upande wa swala zima la nidhamu, especially kwa upande wa wachezaji wa nje ambao wengi mfano ukimtizama mchezaji kama Bernard Morrison kipindi ambacho anachotoka Yanga, watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba hatoweza kuweza kucheza mpira katika upande wa klabu ya Simba, lakini kwa bahati mbaya ameenda zaidi kwenda kuapprove watu wrong.
Yeah.
Leo hii ni Bernard Morrison ambaye kwa kiasi kikubwa ukiachilia adha ndogo ndogo za hapa na pale, lakini mchezaji ambaye mara nyingi sana amekuwa akitoa commitment kwa wachezaji wenzake, hususan katika swala zima la upambanaji na kuweza kuhakikisha timu inaenda zaidi kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa hilo Simba ameweza kufaulu, lakini bado kumekuwa kuna mtihani mmoja, namna gani ambavyo wanaweza kumhandle zaidi mchezaji kama Jonas Gerald Mkude. Lakini kwa bahati mbaya pia hata mawakala wa wachezaji ambao ni wa ndani nao wamekuwa wakichangia kuweza kuwaona wachezaji wetu pengine kuchangia kutokuwa na nidhamu nzuri, kwa sababu wakala leo hii anaweza akajitokeza akaongea hili na sometimes pia mchezaji asiweze kujibu au kuweza kuomba radhi kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kama vile alivyozungumza Peter, tumekosa ile misingi ya wachezaji kuweza kuwajengea tangu wakiwa wadogo, na hata ukitizama CV za baadhi ya wachezaji wengi sana ambao ni mastaa, ukitizama background yao unaona kabisa ilikuwa sio nzuri.
Mm.
Kwa wenzetu wamepiga hatua, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaweza ukamchukua mtoto wa miaka 5 akaanza kulelewa kwenye academy mpaka anapokuwa tayari kashafunzwa misingi ya kiongeaji.
Mm.
Juzi hapa tulikuwa David, tulikuwa tunapiga story, nikaa nakwambiaje, ukimwangalia baadhi ya makapteni wa timu kadhaa hawezi kuongea. Yaani kapteni anaenda kupelekwa pale mbele ya waandishi wa habari, hawezi hata mwenyewe kuweza kujielezea.
Yeah.
Yaani kama vile watu ambao wanaongea nao ni walika moja.
Mm.
Kuna mazungumzo ambayo kama kapteni anapaswa pia kuweza kuelekezwa namna gani ambavyo namna gani ambavyo ukiitwa na media ya unapaswa uongee hivi na hivi na hivi na hivi.
Unapaswa kubehave kwenye uongeaji wako ya.
Hichi ni kitu ambacho kimekuwa bado kina changamoto kwa upande wa wachezaji wetu hususan katika ligi hapa ndani.
Yes.
Kwa hiyo nachokiona namna gani ambavyo Simba wanaweza wakapaswa zaidi kuweza kulihendo hili jambo, kwa sababu pia pake nafikia hatua kwamba anaenda kumpeleka mchezaji Muhimbili, kuna vitu ambavyo tayari Simba inaonekana moja kwa moja kwamba huyu mchezaji tayari kwamba kashawashinda. Lakini pia tukumbuke Simba ni kubwa kuliko nani?
Mchezaji.
Kuliko Jonas Gerald Mkude.
Mm.
Na kwa bahati mbaya sana Mkude ndo mchezaji pekee ambaye kakaa muda mrefu sana katika upande wa klabu ya Simba, miaka 10.
Almost miaka 10. Mm.
Mchezaji mwandamizi kama huyu haupasi kuwa hivi. Watu wengi walikuwa na doubt kwamba kwa nini Mkude leo hii ananyang'anywa unahodha kutokana na tabia ambazo alizokuwa anazionyesha. Wapo wachezaji wengi kama kina Cotton naye pia katika upande wa kikosi cha Yanga, Kevin Yondani naye pia alikuwa nahodha, lakini mwisho wa siku kutokana na tabia zake ambazo zilikuwa haziwaridhishi baadhi ya viongozi wa Yanga, waliamua zaidi kuweza kumvua kitambaa cha unahodha na wakaenda zaidi kwenda kumpa Ibrahim Ajibu, kwa sababu anaangalia endapo timu ipo katika upande wa migogoro, kapteni kama kapteni unakuwa katika upande gani?
Kevin Patrick Mzamani. Mm.
Unaweza ukachochea timu iweze kuandamana, au aidha wewe ndio unaweza ukawa ni mtu wa kwanza zaidi Kuweza kufuta masala na kuweza kuambia wachezaji wenzako kuweza kutulia ni hali ambayo ya kawaida zaidi.
Kabisa. Huyo ni mzee wa Toronto bwana Jumaa Shaban akitupa mifano ya wachezaji watukutu kama kina Super Mario Balotelli. Jose Mourinho mwenyewe ni mtukutu, mbwatukaji, lakini aliweza kumudu Super Mario. Lakini unajiuliza zaidi, Simba imejengeka kimanagement. Ukiangalia kiutendaji sasa hivi safu zao za uongozi ziko vizuri kweli kweli. Kila kitu kinaenda kwa wakati. Ukiangalia kila eneo kumesheheni kweli kweli watu ambao wanaweledi, lakini inakuwaje swala la Mkude linakuwa gumzo namna hii mpaka linashika hatamu? Napita kwenye mitandao ya kijamii leo hii watu wanajiuliza kwa nini Simba wasiende kumpeleka Bernard Morrison kwenda kumpima Bernard Morrison. Unajiuliza maswali. Mzee wa Toronto amezungumza hapa, Bernard Morrison ametulia na enjoy maisha yake sasa hivi na hana matukio ya ajabu zaidi ya kufurahisha watu, ku have fun. Sawa sawa.
Huwa anakera tu kidogo basi shughuli inaisha.
Lakini inakuwaje mnamgusia? Unajua huu ni utani wa jadi, watu wanaanza kufanya mambo labda tofauti kwamba Morrison kwa nini hivi, lakini Morrison watu hawajiulizi sasa hivi amekuwa vipi, amekomaa vipi discipline na vitu kama hivyo.
Na unajua Morrison anafanya vitu kwa kujielewa, sio kwamba anafanya vile pengine hajielewi. Anafanya kwa ajili labda ya kuchukua attention kwa upande wa mashabiki. Lakini kitu kidogo unaweza ukajiuliza, hivi ushawahi kusikia Azam ina migogoro kama hii? Lakini kwa nini itokee katika upande wa hivi vilabu vya Simba pamoja na Yanga?
Haijawahi tena hata
Yanga sasa hivi wana takriban zaidi ya wachezaji watatu ambao wana utovu wa nidhamu, ambapo kuna Metacha Mnata, kuna Michael Sarpong pamoja na nani?
Kuna Amin Moro, Lamine Moro.
Lamine Moro. Lamine Moro ndo kapteni wa timu ya Young Africans, lakini angalia interview ambayo alienda zaidi kwenda kufanyiwa kuhojiwa kwamba inakuwaje uchezi na maneno ambayo aliyoenda kuyatoa, unaona kabisa si ya kiprofessional.
Yeah. Hatari. Sawa. Peter Passion unagongelea msumari wa nchi sita kwa dakika moja hili swala. Msimamo wako ni upi kama mchambuzi kwenye hili? Lakini pia unawapa neno gani Simba ambayo tunatarajia kuiona wanaingia katika mfumo wa mabadiliko baada ya bilioni 20 kuwekwa? Wanaingia kwenye mabadiliko sababu sasa hivi najua wanapambana Simba na FCC ili mambo yaweze kukaa sawa, wakiweka mzigo basi Simba iwe inajiendesha kwenye ule mfumo ambao unahitajika duniani kote. Sasa masuala madogo madogo haya wachezaji na vitu kama hivyo, unadhani waje vipi kwenye media kuzungumzia masuala ya wachezaji wao, lakini pia kwenda mbali zaidi ili kutokutengeneza mkanganyiko pamoja na mpasuko ndani ya klabu?
Yeah, unajua naweza nikazungumza katika engo hii hapa kwamba tayari imetoka taarifa kutoka Simba kwamba lazima apelekwe mchezaji hospitalini Muhimbili akachekiwe, si ndio? Na nimejaribu kufikiria kuona kwamba yamkini ikatokea hana tatizo lolote, si ndio? Labda hospitalini wameenda kumpima, wamemwambia bana, huyu jamaa hana shida yoyote. Watamsafisha vipi Jonas Gerald Mkude? Mwanasheria wake ni nani ambaye anamsimamia Mkude kwa ajili ya swala lake? Nimejaribu kufikiria hilo, nikaona kwamba ni kama watamkosea zaidi kama itakuwa kwamba ni sahihi hana tatizo.
Kama atashinda kesi.
Yes, unajua hii ni kama kesi sasa. Kwa sababu gani? Unapompeleka mchezaji hospitalini, maanake kosa ni utovu wa nidhamu, lakini unampeleka hospitalini maanake ni kwamba ana tatizo la kiafya, si ndio maanake? Na kama tatizo la kiafya, maanake mchezaji lazima atamini, unanipeleka hospitalini kwa mbona niko vizuri, unanipeleka hospitalini? Sasa ikuta kwamba hana tatizo, maanake ni kwamba mwanasheria wake inabidi achukue hatua. Na mimi nafikiri mpaka sasa hivi wako kwenye na imani, sababu naamini ana mwanasheria au ana agent wake,
Anaye pia.
Bwana, umesikia hapo kwenye taarifa
sawa,
Naye alikuwepo,
yao, ana mwanasheria wake.
Anaye.
yupo.
yupo yes.
Kwenye kesi alikuwepo pia.
Na kama yupo maanake ni kwamba lazima wakae wanajadili hili swala. Mimi niko katika engo zote. Najaribu kuangalia kama akikutwa hana tatizo la kiafya, si ndio? Wanamsafisha vipi Jonas Gerald Mkude? Na nini ambacho kitaendelea kutokea kwake? Maanake ni kwamba sasa hivi ipo katika situation gani? Nimejaribu kuvaa viatu vyake sasa hivi. Yamkini labda hana hilo tatizo ambalo analifikiria sasa hivi Simba, si ndio? Ndio maana akasema kwamba kajiridhishe akapime. Sasa umekuta labda hana hilo tatizo. Itakuwa ni nini baadaye hatima yake? Atakuwa katika hali nzuri na atakuwa katika mazingira gani? Kwa mimi natamani pia kujua hicho baadaye, nijue kwamba kitakuwa vipi